Yote ya mchanga
776 yote ni mchanga, na
na imeandikwa ruzuku.
ile mifuko yenyewe haijaandikwa ruzuku, lakini ni mifuko yenye chata ile ya Minjingu ambayo inafanana na mifuko mingine walionayo. Lakini TFRA wanasema walipiga faini milioni 30 ambayo ilikuwa ni tarehe faini tarehe 24 mwezi wa kwanza mwezi wa pili. Kwa hiyo walipokuja TFRA waka compound kwa milioni 30. Yeah, na mifuko ile ilibaki humu ndani kwa maelezo kwamba TFRA wangeweka baadaye utaratibu wa kuja kuiondoa, lakini imekaa humu ndani kwa siku zote hizo, na wao kama ndio.
Mimi kama ulivyonieleza, wamempiga faini bila mimi kufahamu. Kwa hiyo there is a syndicate. Huyo mtu wa TFRA aliyekuja hapo akachukua sample akajiridhisha, chukueni, mwekeni ndani, atoe maelezo. Watu hao wa Minjingu wachukueni, wawekeni ndani, watoe maelezo. We have to do a proper investigation.
Ndio, nimekuelewa.
Sijui umenielewa, lakini proper investigation kwamba this is a sabotage, na mimi nitatoa statement, umenielewa, on this matter, kwa sababu haiwezekani kwamba kuwe kuna mifuko ya michanga, hatujui wakulima wangapi wamepewa mifuko ya michanga.
Ndio.
Na Msola anasemaje?
Msola yeye anachosema kama msimamizi anasema walikuwa na loss ya kama mifuko 1,700. Kwa hiyo ndio.
Na hilo ni ghala lao. Sawa, waambie tu, naomba tufanye investigation, we will take them to court. Penalty ya milioni 30 haitoshi.
Ndio.
Umenielewa? Lakini kwa hiyo kaa na wataalamu wa kisheria hapo, tufanye kama tulivyofanya wale wengine wa kwanza.
Nimekuelewa. Ndio.
Umenielewa? Wale wa kwanza tuliwakamata na ile mifuko ya michanga, alafu waseme they are not aware.
Nimekuelewa.
Hiyo sinema. Huyo mtu anaendesha ghala la kwao Minjingu
Ndio.
na ni mtu wakala wao,
Ndio.
ni representative wao, si ndio?
Ni representative wao, ndio.
Yes, na ghala ni la Minjingu.
Ndio.
Then that's their business.
Ndio.
Umenielewa? Lakini yes, we cannot continue with it.
Nimekuelewa.
Waambie kabisa, watoe maelezo.
Ndio.
Peleka polisi hadi Msola atoe maelezo kwenye vyombo vya ulinzi.
Ndio.
We should not take this matter lightly.
Ndio.
Umeelewa? Lakini
Nakuelewa Mheshimiwa Waziri, nakuelewa.
no one is untouchable. Hakuna mtu ambaye haruhusiwi.
Ndio.
Yaani hatuwezi kuendelea hivi. Na huyo mtu wa TFRA aende akatoe maelezo ndani ya vyombo.
Sawa. Ndio.
Nani kampa go ahead ya kufanya compound? Nyinyi mkoa mlijua kama maamuzi hayo maamuzi aliyoyafanya mlijua kama mkoa?
Ndio. Hapana, hata Mheshimiwa DC mwenyewe alikuwa anauliza jana hakujua.
Sasa kama tunafanya kazi na nyinyi, kwa nini anachukua hatua bila kuwahusisheni?
Na bahati mbaya sana hata mkurugenzi wake mwenyewe sasa hakuja kwenye mifuko. Kwa sababu hata yeye tumemauliza mifuko 700 sio jambo dogo kwenye mchanga. Wamezungumza wao.
Haya ya ndani, mimi nitachukua hatua ya ndani, lakini weka Msola aende polisi, meneja wake aende polisi, ufanye thorough investigation.
Ndio.
Na lazima tuangalie wakulima wote kwenye mfumo.
Ndio.
Mwambie huyo mtu wa TFRA wakupe list ya wakulima mkoa wa Njombe waliotumia mbolea za Minjingu. Umeelewa?
Ndio.
Twende tukawatembelee. Inawezekana walinunua mifuko ya mbolea ya michanga,
Ndio.
na hiyo michanga rangi ukiifananisha na rangi ya mbolea yao inafanana.
Kuna michanga ziko variety tofauti tofauti za mchanga. Kuna mchanga wa plasta, kuna mchanga wa kufyatulia tofali, kuna mchanga mlaini wa kuogelea kwenye swimming pool.
Sawa, tutachukua hatua. Kwa hiyo brother, stay serious, treat hili jambo kama ulivyotreat lile la kwanza.
Asante Mheshimiwa Waziri. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Haya.
Kusema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ichukuliwa hatua kwa maana kwamba mama analeta hela nyingi kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wakiwepo wa mkoa wetu wa Njombe, hususan hasa kwenye hii nani ya kilimo. Ameleta ruzuku ili kupunguza gharama ya mbolea ambayo ilikuwa inauzwa 130,000, 140,000, ili kusudi wakulima sasa wapate nafuu ya mbolea ya ruzuku ambayo inakwenda 70,000 mpaka 60 na kadhalika. Sasa kwa ujanja huu ambao umefanyika, tulikuwa tunadhani sasa wa kwanza kama alivyoagiza waziri, lakini la pili yule mtu ambaye amefanya hii kazi tunakuagiza mkuu wa mkoa hakikisha naye anapatikana kupitia hawa ambayo walimuweka. Sisi kama chama tumepokea kwa masikitiko na mfuatilie, tutashirikiana pamoja.
Kuona wakulima wangapi ambao wamenunua huu mchanga. Baada hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukutakie kila la heri katika kazi hii, na tunakuamini sisi katika mkoa wetu tunakuamini kwamba kamati yako ya ulinzi na usalama imefanya kazi nzuri, na hatimaye sisi chama mmetushirikisha tuje tuone huu mchanga. Wote nawashukuruni sana.
Ni jana tu nilikuwa na ziara katika kata ya Ramadhani, nimetembelea vijiji vya mitaa ya Wikich, Mgodechi na Ramadhani yenyewe na Itulike. Na haya ndio maeneo ambayo yalikuwa affected au yaliathirika na ile tukio la kwanza. Hili ni tukio la pili. Mimi ninachoweza kusema ni kimoja. Kwanza namshukuru Mheshimiwa Waziri, ametoa maelekezo hapa mazuri kabisa kwamba haiwezekani ikutwe hapa na kwamba mfanyakazi tu amekimbia. Ile chain nzima ya watu wanaoshirikiana na custody ya hii mbolea, kama alivyosema, wakamatwe wakatoe maelezo leo hii, na wenzetu wa polisi watajua cha kufanya baada ya pale, kwa maana ya kwamba baada ya kutoa yale maelezo. Lakini la pili ambalo ndio kubwa zaidi kwetu sisi, kama alivyosema mwenyekiti, Mama Samia amefanya kazi kubwa, na mimi jana nimeendelea kusema, lakini wananchi wanasema tunamshukuru Mheshimiwa Rais, lakini tunaomba serikali sasa ishughulike na hawa matapeli. Na kwa kweli wananchi wanataka kuona haki inatendeka. Kuna minong'ono mingi inayosema kwamba hata tukio la kwanza yule mtu bado anaonekana anatembea tembea. Watu hawaridhiki. Lakini kikubwa kuliko vyote, watu wanataka serikali itafanya nini kwenye wale ambao wameathirika. Na Mheshimiwa Waziri hapa amesema kwamba waorodheshwe wote, na uhakika sisi tunamwamini sana Mheshimiwa RC wetu, atafuata, atachukua maelekezo. Wale walioathirika majina yachukuliwe, waeleweke, kwa sababu hili ni swala la uhai, ni njaa. Wamepanda mahindi na mimi nimeenda kuyaona jana, mahindi yamekuwa mabua, na wamekopa fedha kwenye vikoba kununua mbolea ya ruzuku kwa bei nafuu ambayo serikali ilitoa, lakini sasa imekuwa kila kitu ni kama kazi bure. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuachia.
Kwa hiyo maelekezo tunaendelea nayo, sample zimechukuliwa kwa ajili ya uchunguzi na mambo mengine yataendelea. Asante mheshimiwa.
Na Mheshimiwa Waziri amezungumzia kuhusu kesi ya awali.
Kesi ya awali kuna sample ambazo zilikuwa hazijalipiwa lakini zimelipiwa. Naona sasa hivi mambo yake yatakuwa mazuri tu.
Asante.
Mfanyakazi aliyefanya kitu hiki hayupo, na sisi tulishapeleka swala hili polisi kwamba atafutwe na sisi tayari kushirikiana nao.
Ndio. Ndio.
Tuna imani kwamba akipatikana huyu atakuwa ameshatoa suluhisho la hiki kilichotokea. Sisi kama kampuni ni jambo limetushangaza, lakini hatukulitegemea na tumekuja tumeonyesha ushirikiano. Kwa kubwa zaidi ni kwamba tuna imani tukishirikiana na jeshi la polisi, huyu aliyehusika akikamatwa atatusaidia kutoa hii kadhia ambayo imeonekana.
Sawa. Kama serikali ya mkoa, kwanza tunawapa pole wakulima ambao katika kadhia hii kwa namna yoyote ile ambao watakuwa wamepata mbolea ambayo sio matarajio yao na sio kusudio lile ambalo Mheshimiwa Rais alilikusudia kwamba wananchi wa Tanzania wanaofanya kilimo waweze kupata unafuu wa mbolea, akaamua kuweka hela ili wanunue kwa bei ambayo ni pungufu. Kwa sisi kama mkoa tunatoa pole kwa wananchi wakulima wetu. Lakini la pili ambalo tunalizungumza kwa msisitizo sana kama viongozi wa mkoa, tuwaombe sana wafanyibiashara kwenye eneo la mbolea wazingatie sana uaminifu, wazingatie sana uadilifu, wazingatie sana utaifa, wazingatie sana uzalendo. Shughuli ya kilimo kwa sehemu kubwa kwa nchi yetu inafanywa na watu wa hali ya chini sana. Bado wanajikokota kutoka kwenye jembe la mkono, bado wanajikokota kutoka kwenye jembe la kukokotwa na ng'ombe. Sio mtu mwenye mtaji mkubwa. Kwa analima akiamini kwamba kile ni chakula chake cha msimu mzima. Inapokuja matokeo tofauti, maana huyu ni mtu amepata njaa mwaka mzima na anaingia kwenye mahangaiko ya mwaka mzima kuwa mtu wa ombaomba, kutegemea misaada.